Na Wamisri na kulikuwa na wana wa Israeli, na jambo hili alikuwa jambo ambalo lilikuwa linafaa. Nasema walipotoka Misri walichangamana, Wamisri wengine wakaondoka nao. Na wapendwa, niseme Wakristo wa leo, shida ambalo tunao Wakristo, tumechangamana miongoni mwetu, tumechangamana safarini, tuliondoka, tumeondoka, lakini bado tumechangamana. Swala hili linatusumbua sana Wakristo wa siku hizi. Wapendwa, hebu nikaseme hivi, kuchangamana kutakufanya urudi kwa matendo mengine ambayo ulikuwa umeacha. Wapendwa, acha niseme kuwa Mkristo halisi ni Mkristo ambaye anasema hata kama tumechangamana, siwezi nikarudi ninywe pombe tena, maana nilitoka huko Misri. Mkristo halisi anaweza akasema siwezi nikasengenye na wengine pia, kwa sababu nishatoka huko Misri. Mkristo halisi anasema mimi nimesimama imara, mimi naelekea Kanaani, nchi ya ahadi. Wale ambao wanakwenda katika nchi ya ahadi, hata kama wachangamane, kuna vitu vingine ambavyo hawawezi wakafanya. Jamani, mkanipate. Wale ambao wanakwenda katika nchi ya ahadi, kuna maneno mengine hawawezi wakafanya, ingawa walikuwa walichangamana, lakini Kalebu na Yoshua walikataa kutenda ama kufanya vitu ambavyo walikuwa wanafanya wakiwa Misri. Wapendwa, tumechangamana katika hii safari ya matumaini, tumechangamana. Hata mimi niko na wengine ambao kwa saa zingine najiuliza, Mungu wangu, tunaenda tunakwenda nao pia, je, watafika katika nchi ya ahadi kweli? Tumechangamana, tumechangamana wapendwa, tumechangamana mpaka kuna wengine ambao leo hii katika kanisa la Sabato wanapinga zaka na sadaka. Tumechangamana. Hey, wapendwa, tumechangamana. Hebu niseme haya, lazima ukaweke kando mizigo na mambo mengine ambayo yanakurudisha nyuma. Katika halaiki ambayo watu wamechangamana, kuna watu wengine lazima ukawaache, kuna vitu vingine ambavyo ukaviache, na wengine wanaweza wakafikiria kuwa kuchangamana kunaweza kuwa tu ni kwa watu wengine. Kuna wengine ambao wao wenyewe wamejichangamana, maana bado hakuna hisia za usherati, umechangamana. Hakuna tabia za usengenyaji, umechangamana. Hakuna hasira, chuki, umechangamana. Wapendwa, hauwezi ukafika katika nchi ya ahadi kama bado unahangaika safarini. Iliwagharimu miaka 40 ili angalau wafike katika nchi ya ahadi. Sababu ni gani? Mungu angeruhusu wale ambao walikuwa na fikra za Kimisri waingie Kanaani. Mungu angeruhusu watu ambao wanatembea wanafanya vitendo vya Kimisri waingie katika nchi ya ahadi. Katika nchi ya ahadi hamna makasiriko, katika nchi ya ahadi hamna chuki, katika nchi za ahadi hamna masengenyo, katika nchi ya ahadi hamna ukabila. Jamani, hebu nikaseme, kama bado uko na